Wakati tume ya kitaifa ya serikali kuhusu haki za kibinadamu ikisema kwamba Wakenya 31 waliuawa kwa kupigwa risasi na polisi wakati wa maandamano ya Sabasaba ya Jumatatu iliyopita, Rais William Ruto amevunja kimya chake kuhusu maandamano na uharibifu ulioshuhudiwa katika maeneo mbalimbali nchini Kenya ambapo inasadikiwa mali ya mabilioni ya pesa iliharibiwa. Hata hivyo, Ruto akikosa kuzungumzia vifo vya Wakenya vilivyotokea.
Na kuna watu wanafikiria kwamba wataendesha fujo Kenya hii. Juzi wamechoma mali ya wananchi, supermarket imeporwa, wameharibu mali ya wananchi, wameharibu biashara ya wananchi, na wao ni viongozi wamechochea hiyo maneno. Wanalipa vijana kwenda choma biashara ya ule, kwenda choma biashara ya ule. Wale wote ambao wamepatikana katika hiyo njama ya kuiba na kupora mali ya wananchi na kuchoma biashara za watu wengine watachukuliwa hatua ya sheria na wote watafungwa.
Ruto akiwaagiza polisi kuwapiga risasi za miguu wahalifu wanaovamia vituo vya polisi na kuharibu mali.
So mtu ambaye anaenda kuchoma biashara ya mtu mwingine, mtu ambaye anachukua moto anaenda kuchoma biashara ya mtu, anaenda kuchoma mali ya watu wengine, mtu kama huyo apigwe risasi miguu, aende hospitali, akienda kotini. Wasimuue, lakini wapige hii miguu ivunjike ndio aende kotini, aende hospitali akienda kotini. Hapana, hatuwezi kukubali mtu ambaye anaamuka kwake anaenda kuchoma mali ya mtu mwingine, biashara ya mtu mwingine. Iko haki hapo kweli? Hapana, hiyo mchezo watu waache.
Hata hivyo, akizungumza muda mfupi baadaye nyumbani kwake Karen, kiongozi wa chama cha DCP Rigathi Gachagua amepuuzilia mbali madai ya mapinduzi ya serikali ya Ruto, akisisitiza kwamba Wakenya wanasubiri kumpeleka nyumbani kupitia njia za kikatiba.
Had a difficult time from you, William Ruto. Videos are everywhere. You cannot say that Mwai Kibaki did not face
Nimemwona Rais Ruto akitetemeka na kulia kwa hasira isiyozuilika.
resistance. It's on record that you gave hell to President Kenyatta for 5 years.
Hasira nyingi sio suluhu, kwa sababu Wakenya wana hasira kukuliko wewe.
So it is hypocritical for you to allege Mwai Kibaki and Uhuru Kenyatta had a difficult time.
Matatizo mengi waliokumbana nayo marais wa zamani Mwai Kibaki na Uhuru Kenyatta yalitoka kwako.
Also, the problems Uhuru Kenyatta had.
Hakuna jaribio la kupindua serikali yako. Tunataka kukuondoa kutoka Ikulu katika kura ya uchaguzi mkuu mwaka 2027.
We want to advise you that the one term is not getting you power outside.
Tafadhali tulia. Tunataka umalize muhula wako mmoja.
Nikiripoti kutoka jijini Nairobi, jina langu ni Duncan Maiche, ITV.